Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Ali Ngeruko na Naibu Chief Kadhi Sheikh Isa Athmani, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh wa mkoa Sheikh Alwalid Ibn Sheikh Alhadi, mashekhe wote mliohudhuria wa wilaya, wa kata, Mheshimiwa meya wetu wa jiji, Mheshimiwa masharifu mliopo, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli yaliyozungumzwa na waliotangulia, Sheikh wa mkoa pamoja na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Athmani Isa Athmani, ni maneno ya hakika yanayotokana na namna ambavyo tumeweza kuishi na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili. Alikuwa mzee wetu, alikuwa mlezi wetu, baba yetu, na mengi sana hayotoweza kusemwa yakamalizika leo, lakini maneno matatu yanatoshelezea maneno milioni juu ya sifa na manaqib walionayo mzee wetu. Moja katika ambalo nimeliona kwa mzee wetu katika kipindi chote tunaye ni ile kwamba hana la, ana naam tu, na hiyo ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hana la, alikuwa na naam. Ilikuwa hakuwezekani kumfuata mzee ukamwambia jambo lako isipokuwa atatega sikio na atakusikiliza na atakupa miongozo. Kwa tabia ya mtu ambaye amewahi kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapata nafasi ya juu ya mambo ya uongozi katika ulimwengu huu, anakuwa na kigegezi kikubwa sana katika kuwasikiliza watu wa chini. Lakini la ajabu kwake yeye alikuwa ni mtu anasikiliza watu wa chini, anawasikiliza wanyonge, hana ubaguzi baina ya wanyonge, wasionacho na walionacho, wasiokuwa mashehe, sikwambii mashehe. Yeye alikuwa na sifa ya namna hiyo. Kwa lugha fupi ya haraka, kwetu sisi ni kiigo chema. Yaani sisi tunataka tuishi kwa namna alivyoishi. Ameishi Kiislamu, ameishi kidini, ameishi akiwa mcha Mungu, akiwa na nafasi kubwa ya uongozi, na ameishi katika hali hiyo hiyo ikiwa ameshastaafu, yuko nyumbani katulia, ameishi katika hali hiyo hiyo. Hakuna tofauti baina ya alipokuwa kiongozi na baina ya alipokuwa si kiongozi. Ghaliban watu wakiwa viongozi hawaonekani katika mambo hayo, ila wanaonekana baada ya kuondoka katika ule uongozi, ndio wanakuwa wengi wanaonesha ucha Mungu, wanaonesha kushirikiana. Kinyume cha mzee wetu hayuko katika hali ya namna hiyo. Mara kwa mara huwa ninazungumza kwamba hii misikiti inaingia migogoro, na hasa inapokuwa watu wamestaafu sasa, wanakuwa hawana mahala pa kwenda, wanakuja msikitini, ndio tuona management, si kuna nini, vitu vingi vinaingia ndani yake. Alafu mara tu watu walitulia, lakini haraka sana unaona msikiti ushaingia mgogoro.
Ni kwa sababu walikuwa hawana mazoea ya kumcha Mungu, ya kushirikiana, ya maingiliano toka mwanzo. Kaja kuyafanya hayo baada ya kustaafu. Lakini mzee wetu alikuwa ni dira, alikuwa ni kioo cha watu, cha Watanzania, awe Muislamu asiwe Muislamu. Ikiwa ukimfuata una jambo utapata ambacho kitatuza roho yako kwa Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Alafu alikuwa ni mtu mkarimu sana kiasi cha kwamba anaweza akaitwa sehemu towevu, yani sehemu duni sana, lakini mzee akaenda sehemu hiyo. Mara moja nilikwenda kwenye hadhara moja juu kabisa mlimani ule Korogwe sehemu, lakini Lushoto sehemu ile, lakini hakupandiki, ile barabara zake mbaya kweli kweli. Lakini kaambiwa mzee Mwinyi anakuja leo. Mimi nikaenda nikamkuta, tukawa naye anafurahi, akatoa nasaha zake, tukafurahi na watu wakafurahi. Hakuonesha kwamba sehemu gani hii ya kuja mimi mtu kama mimi, hakuonesha namna hiyo. Lakini nakumbuka nyuma kama tulikuwa na mtu mmoja hivi, hatutaki kumtaja, alipanda maeneo hayo hayo, Afrika ni sehemu ya ovyo ovyo sana kama ninavyoeleza. Akasema mnanileta sehemu kama hii mtu kama mimi bwana, namna gani bwana? Mwene utaratibu, msiwe na watu wa namna hiyo bwana, mimi si mtu kupanda maeneo kama haya. Lakini alipokwenda mzee Mwinyi hakuwa na kigegezi chochote, aliona jambo la kawaida, ni mahala pa kuitwa na yeye anastahiki kufika sehemu kama hiyo. Wakafurahi wale wenyeji waliomuita, na tukafurahi sisi sote ambao ni wanawe, tulikuwa kando kando yake, na tukazungumza sana kumtia nguvu. Huo ukarimu wa namna hiyo ni mkubwa sana. Lakini chukua mfano, alikuwa ni mgeni rasmi katika hadhara ya Al-Habib Said Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl kule Lushoto, na ndiye aliyesababisha hadhara badala ya kuwa usiku iwe mchana. Asili yake ni mzee Mwinyi. Majadiliano ya Al-Habib Said Hussein na yeye mimi kwako kwamba waonaje hadhara, protocol zinasemaje? Sasa ni vizuri ikawa mchana. Said Hussein akaweka mchana kwa sababu ya kumheshimu na kumwadhimisha mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi. Na maulidi ilikuwa siku zote tunakwenda, yeye ndio msemaji, ndio mgeni wetu rasmi. Na mwangalie mzee Mwinyi alivyokuwa anatupenda sisi sote hapa tulio hapa na ambao hawakuhudhuria. Ilikuwa siku nyingine anasema tu, Abubakar, hebu nisemee maneno yangu. Huwezi kupata kitu cha namna hiyo. Ni ukarimu wa namna gani? Ni ukubwa namna gani? Ni tawadhu ya namna gani? Alikuwa na tawadhu kubwa mzee wetu mzee Mwinyi. Na tawadhu ni ucha Mungu. Ukimwona mtu ana tawadhu, ujue huyo mtu ni mcha Mungu. Inna tawadhu'a min khisal almuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Mtu mmoja anasema tawadhu ni katika mambo ya mcha Mungu, na kwa ajili ya hiyo tawadhu mtu anapanda katika mambo matukufu tukufu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alimtukuza mzee wetu mzee Ali Hassan kwa sababu ya tawadhu. Tawadhu hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhara ahadun ala ahad. Tumetufundisha kunyenyekeana. Sisi tulikuwa tunaona unyenyekevu kwa mzee Ali Hassan Mwinyi kwa vitendo. Kwa hiyo tumeyaona mengi na kila mmoja ameona kivyake. Swala la msingi kwetu sisi ni kuyashika yale mambo aliyokuwa nayo na tabia alizotuachia, alivyotufundisha. Hajawahi kumuona kughadhibika hata katika jambo la kumghadhibisha, haghadhibiki. Kuna mambo kafanyiwa ya ovyo ovyo, lakini hana mambo hayo, yeye yuko ni mutawadhi, yuko pale pale mzee wetu. Ile ni jambo kubwa sana, ametuachia jambo kubwa sana, na ndio maana tunaendelea kumlilia. Na ni kwa nini tusimlilie? Na mtu mwema analiliwa na kila kitu. Firaun pamoja na watu wake ilipokuwa wamefanya vibaya kumkataa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam na kufanya ujabari na kiburi cha hali ya juu, alikuwa ni mtu mutakabbir, mutaghatris.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea habari ya Firauni na watu wake, fama bakat alayhimus samau wal ard wama kanu mundharin, hawakuliliwa na mbingu wala hawakuliliwa na ardhi wala hawakuwa ni wenye kungojezwa. Maneno hayo anaeleza Mwenyezi Mungu juu ya yeye Firauni na watu wake, hawakuliliwa na kitu chochote. Hakuna kitu kilichotikisika mpaka ikawa kimlilie Firauni, kiwalilie watu wa Firauni. Haya ni mantuq, mafuhumu yake itakuwa kama itakuwa hawakuliliwa hawa watu wabaya na mbingu wala ardhi wala kitu chochote, maana yake basi watu wema wanaliliwa na sehemu mbalimbali, wanaliliwa na mbingu, wanaliliwa na ardhi, wanaliliwa na sehemu zao walizokuwa wakiswali, wanaliliwa na mwahala walimokuwemo wakati wa mwanzo. Kila sehemu ikishapata habari ya kuondoka mtu huyo mwema, ile sehemu inamlilia. Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi rahmatullahi alayh analiliwa na kila mahala, misikiti yote inamlilia, sisi tunamlilia, ardhi inamlilia, mbingu inamlilia, sehemu alizohudhuria katika shughuli mbalimbali zote zinamlilia mzee Ali Hassan Mwinyi. Naomba familia ya mzee wetu iwe na subira na iendelee kuwa na mshikamano na iendelee kufuata tabia zile zile alizokuwa nazo mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, na sisi tuendelee kumuenzi kwa kuyafanya mema aliyoyafanya na kwa kushikamana na tabia nzuri alizokuwa nazo. Baada ya kuzungumza haya mafupi, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.